Aha, mambo yanazidi kuwa mambo. Mrembo kutokea nchini Australia BRIANA amethibitisha kuachana na mpenzi wake wa muda mfupi, tunaweza tukasema hivyo, ambaye ni Harmonize, na kwa sasa amethibitisha kuwa yuko huko nchini Australia. Kupitia video hii anazungumza hapa kwamba yeye pamoja na Harmonize ni kweli wameshaachana, wameachana, mahusiano yao hayakufanya kazi au hayakufanikiwa kwa namna ambavyo wote walihisi pengine wanaweza kufika kule ambako walipanga kufika, so mahusiano yao hayajafanikiwa na right now wamerejea nyumbani kwao huko nchini Australia, na kitu ambacho anaamini ni siku moja kurejea hapa nchini Tanzania. Anashukuru kwa upendo ambao Watanzania wote tumeuonyesha kwa kipindi ambacho alikuwa hapa nchini Tanzania au kwa kipindi ambacho alikuwa na Dad na Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Msikilize hapa alafu narudi.
Hi everyone, it's BRIANA. I'm home in Australia at the moment. I just wanted to come on here tonight to confirm that yes, Harmonize and I have broken up. We have been for a while now. Unfortunately, it didn't quite work out in the end, as I believed our priorities were a little bit too different for what we wanted in our lives. But we did have an amazing few months together. I'll never forget the memories that we shared, and I pray that he finds happiness and love and peace. And I miss my Tanzanian family so much. Thank you for everything, all the love you've shown me as a country and the city of Dar. Thank you. I'm sure I'll be back one day.
Huyo ni BRIANA. Alafu kuna ujumbe huu akaandika kwa lugha ya Kiswahili. I don't know nani amemfundisha lugha hii. Akasema kwamba kwa sasa nipo nyumbani Australia, ni kweli tumewachana na Harmonize, namtakia kila la heri maishani mwake. Na nashukuru kwa wale wote walionisupport nilipokuwa Tanzania na wapenda wote, na kwa hayo nitarudi kuwatembelea tena inshallah. Alafu akaweka emoji za makopa kopa. Kwa hiyo BRIANA amethibitisha kuachana na Harmonize. Maoni yako ni yapi kuhusiana na haya? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.